كشوق الليالي لضوء القمر، كعشق اليباب لقطر المطر، نجيء وفي راحتينا الضياء، نقاء وحبا لكل البشر.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa nilipo niko sehemu ya Kilifi Mnarani. Ni sehemu ambapo kwamba hapa wavuvi na wengineo wanashughulika na kutafuta riziki zao za halali kuhusu bahari hii, kwenye kutafuta samaki na vinginevyo vinavyopatikana ndani ya bahari. Walillahi alhamdu, alitoka mfadhili akawajengea msikiti mnauona hapa, lakini wakawa na changamoto watu hawa wakitoka baharini ama wakirudi kutoka baharini ama watu wakija hapa kununua samaki hufikiwa na wakati wa swala na ikawa hawawezi kuswali kwa sababu tatizo lao lilikuwa ni maji. Tatizo hilo limekuwa sugu kwao, wakaomba wafanyiwe kisima ili waweze kuswali. Habari hizo zikatufikia na ndio maana tumefika hapa kwa lengo la kuwachimbia kisima. Amana hii yatoka kwa mama yetu mmoja alioitoa, ni amana ya binti yake aliyoenda mbele za haki. Mwenyezi Mungu amrahamu, Mwenyezi Mungu amtanganye na wema, Mwenyezi Mungu amjalie sadaka yake hii yenye kumfaa siku ya Kiyama. Na huyu mzazi wake aliyekuwa sababu ya kupatikana kisima kama hichi, naye Mwenyezi Mungu ambariki na Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Hapa niko na baadhi ya wavuvi na wanaoshughulika sana na bahari kama hii, wanao maneno na wao kidogo wataka kuzungumza, basi tumkaribishe mmoja wao. Karibu sana ndugu yangu.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Tashukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kupata kisima kama hichi, kwa sababu tukirudi kwa baharini huwa hatuna umuhimu wa kuswali hapa kwa sababu hakuna maji. Tayari kule tumetoka chumvini, hasa ubidi tukimbilie majumbani. Sasa kwa sasa hivi ile tumepata huu msaada kwetu, sasa tumekuwa ni uzuri. Hata kule majumbani itakuwa hatuna tena umuhimu, kwa sababu sasa yote sisi watu kwa huku baharini, ikifika wakati wa swala twakimbia mijini. Lakini sasa kwa sasa hii tutakuwa tukikaa hapa mpaka wakati wa Isha, tukiswali hapa tukaenda zetu. Asante.
Shukrani sana. Ni mmoja kati ya wavuvi wanazungumza, wasema wao wakija hapa wanashughulika, mara ikifika wakati wa swala mpaka waende mijini kutaka kuswali. Kwao ni tatizo lenye kuwatatiza, kisha warudi baharini, kwa sababu wao hushinda hapa baharini kwa namna ya kutafuta riziki zao. Sasa wasema itakuwa hawana tena na haja ya kupanda juu na kurudi chini. Kwa hivyo wakija hapa asubuhi wataketi mpaka ishai kwa lengo la kutafuta riziki zao, na ibada yao watafanya kwa umakinifu. La kuzungumza ni kwamba kwa kupatikana kisima hichi, nitasema ya kwamba msikiti wa Mungu pia utahuika. Kwa hivyo mliofanya kheri kama hii, mmefanya kheri kubwa sana kwa kupatikana kisima na msikiti wa Mungu kuufanya watu waendelee kuswali. Mungu awabariki sana. Mwenyezi Mungu atakabali sadaka zenu. Mwenyezi Mungu akubali kheri hii mlioifanya. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
كشوق الليالي لضوء القمر، كعشق اليباب لقطر المطر، نجيء وفي راحتينا الضياء، نقاء وحبا لكل البشر. كشوق الليالي لضوء القمر، كعشق اليباب لقطر المطر، نجيء وفي راحتينا.
بين الضياء نقاء وحبا لكل البشر. نسابق نرقى وللغير نسعى، ونرسوم للكون أحلى الصور. فأنا تطيب لنا بالحياة، وفينا ضعيف الجناح انكسر. نسابق نرقى وللغير نسعى، ونرسوم للكون أحلى الصور. فأنا تطيب لنا ذي الحياة، وفينا ضعيف الجناح